Mnavyofahamu barabara ya Tanzam inapita kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Pia askari watakuwa wamepangwa wa kutosha na magari tunayo ya kufanya patrol, highway patrol kuhakikisha kwamba yani hatuhitaji mtu kipindi hicho cha kipindi cha kuelekea sikukuu basi atokeze mtu ambaye atakwenda kuvunja sheria za usalama barabarani. Tunachohimiza tu ni kwamba kila mmoja atii sheria bila shuruti. Yeah.
Mkoa wetu umepakana na nchi jirani ikiwemo Zambia pamoja na Malawi, na tunafahamu mwingiliano wa watu umekuwa na mkubwa, ni mkubwa tu sana. Sasa tufahamu pia pengine wito kwa jamii ni upi, kwa sababu wapo wengi unakuta wageni wamefika majumbani mwao, kutoa taarifa za namna hiyo inakuwa ni changamoto kidogo, na tufahamu pia jeshi limejipanga namna gani hususan maeneo ya mipakani.
Ya, kwa upande wa mipakani vile vile tumejipanga vizuri kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ya ulinzi shirikishi kiasi kwamba wanapomuona mgeni ambaye amefika maeneo yao wafuate zile taratibu za kuripoti kwenye mamlaka husika, kwa maana kama ni balozi, viongozi wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa kata, ili tufahamu huyu mtu amekuja kwa nani na kwa madhumuni gani na atakaa kwa muda gani. Tukishirikiana katika ile dhana nzima ya polisi jamii na ulinzi shirikishi, tunaamini kabisa kwamba maeneo ya mpakani pia yatakuwa salama.
Sawa kamanda, kumekuwa na hili la baadhi ya watu kufurahia pengine kuukaribisha mwaka kwa mambo mbalimbali. Sasa mimi nataka nigusie kwenye masuala ya fataki, umeona, na hii imekuwa ikileta mshtuko pia kwa baadhi ya watu. Pengine wito kwa hawa watu ambao wanafanya haya mambo unasemaje?
Kama nilivyosema, tutakuwa tumejipanga doria maeneo mbalimbali. Tutahakikisha kwamba hatuhitaji kusikia milipuko ya aina yoyote, kwa sababu ukilipua milipuko kama unavyosema inaleta tafrani. Kwa hiyo na wenye mamlaka ya kutoa kibali cha kupiga fataki ni jeshi la polisi. Sasa kama mtu hajaomba kibali cha kupiga fataki tena anapewa muda, atapewa muda ni sekunde 1, piga fataki moja basi inatosha. Sasa kama hujapata kibali afu kalipua vilipuzi kama hivyo, kwa kweli sisi tutachukua hatua kwa dhidi ya yeyote yule ambaye atafanya hayo mambo kinyume na taratibu ambazo zipo. Kikubwa ninachohimiza tu ni kwamba watu kipindi hiki na kuendelea wafuate tu sheria, hakutakuwa na tatizo. Ukifuata sheria na ukatii sheria bila shuruti haitakuwa na shida. Lakini kama mtu atafanya kinyume na taratibu, mwaka mpya au Krismasi, basi atairia sehemu nyingine. Sisi tutamhifadhi ili angalau tuweze kuendelea naye katika swala zima ya kumchukulia hatua.
Kuna shida pia hii, unajua kwenye hizi sikukuu hizi kuna watu ambao wao wanataka wafanye matukio ya ajabu ajabu. Kwa mfano tuchukulie mkoa wetu wilaya ya Chunya, ni wilaya ambayo madini ya kutosha kabisa huko migodini. Pengine wakatokea watu wengine kwamba sisi sikukuu hizi bwana, ngoja tukaende kufanya tukio kule. Jeshi limejipangaje kule hususan kuwalinda watu ambao wanafanya hizo shughuli kule migodini?
Ya, jeshi la polisi kama nilivyosema tumejipanga, sio kwamba tumejipanga kwa Mbeya tu hapa Mbeya jiji, hapana, ni kwa wilaya zote, na kule Chunya kuna askari pia, na wenyewe tayari wamekwisha jipanga na tayari mpango kazi wao tumeshauona. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba haya tunayoyasema hapa na wenyewe lazima wasimamie, na atasimamiwa na mkuu wa polisi wa wilaya hiyo. Kwa hiyo sina shaka kwamba hata kama watatoka hapa wakaenda kufanya kule mambo ya ambayo yanaleta uvunjifu wa amani, polisi wale watawaacha?
Ndio.
Hapana, hawatawaacha.
Tukiachana na hayo mengine yote ambayo umeyazungumza kamanda, na liko suala la masuala ya usafiri, madereva wetu ambao wanabeba abiria. Tunafahamu kipindi cha sikukuu pia kumekuwa na changamoto za namna hiyo, na hapa siku za hivi karibuni tumeshuhudia ajali za hapa na pale, na tumeona hususan barabara ya kuelekea Mbalizi, madereva wamekuwa na changamoto hususan hawa wa bajaji. Tufahamu pia namna ambavyo mmejipanga, kwa sababu siku za sikukuu mkusanyiko wa watu unakuwa ni mwingi sana. Sasa ni namna gani watu watasafiri salama na watarejea salama majumbani, kwa sababu madereva wengi huwa wanakiuka sana sheria.
Ya. Kama nilivyokwisha sema, sehemu ya barabara kuu pia tutakuwa tumejipanga, kutakuwa na askari wa kutosha ambao watahakikisha kwamba sehemu za kuvuka kwa miguu wananchi wanavuka kwa miguu. Kwa hiyo mtu kama ataona sehemu ya alama ya kuvuka kwa miguu alafu mtu anapita, tutamchukulia hatua kwa kweli. Lakini sehemu ya Mbalizi kwenye ule mteremko kama unavyosema ilipotokea ajali mara ya mwisho, pia tuna askari wako pale. Na nitoe tu angalizo kwamba ule mteremko kuna alama au kuna traffic signs inayoonyesha kwamba hapo unatakiwa uende kwa spidi gani. Sasa watu wanakiuka, na Tumeshaweka tochi pale. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi watu wengi wamiliki sasa, kwa sababu haina hata, yani haina plate number.
Plate number, ya.
Chassis number ameungaunga tu anachomelea, ili mradi tu kwa sababu yeye ni fundi basi anatengeneza jinsi anavyojua. Ndio.
Lakini watu wakaenda mbali zaidi, kwa nini wasikamatwe wale wanaoziunda hizi pikipiki? Ili kwa sababu wakikamatwa hawa, hata huku hata hawa wanaoendesha wanaweza pengine wasi, lakini tunawakamata hawa wanaoendesha, lakini wale wanaounda tunawaacha.
Ni kweli sisi tunamkamata mtu ambaye tumekuta nayo pikipiki. Sasa kwamba ameiunda wapi, ndio maana watu tunakwenda kwenye upelelezi, tunaona kwamba wewe umeinunua hivi, ndio kwa nani, kwa fulani. Sasa kwa sababu ukishamkamata huyo, wakishasikia wale waundaji pia, kwa sababu ni watu ambao na wenyewe wanasikia na wanajisikia kwamba kuna mtu wao amekamata. Kwa hiyo tunaenda kukimbizana nao, wengine wanajificha, wengine wanaacha, wengine wanatoroka mji, wanaenda sehemu zingine wanasikilizia. Lakini kwa ujumla ni kwamba hao tutawakamata na tutaendelea kukamata. Tuombe tu wananchi watupe taarifa kwa wale wanaotengeneza hizo pikipiki, basi tuweze kuwapata.